Hivi wewe unataka nini wewe mwanamke? Nakuuliza unataka nini? Nimeshakwambia chukua begi lako ondoka, sitaki kukuona hapa kwangu. Wewe.
Mume wangu, tungeongea tu tukayamaliza haya mambo.
Hivi unaona neno msamaha ndio suluhu, eh? Ndio suluhu ya hili mambo, haya mambo unayoyafanya? Sikiliza wewe mwanamke, wewe una roho mbaya sana. Yaani wewe mwanamke ni muuaji. Eh? Huwezi kumchukua mtoto kaenda kumtelekeza kule barabarani, alafu kirahisi rahisi tu, oya, mimi nimechukua uamuzi wangu, toka hapa kwangu, sitaki kukuona.
Mume wangu, tungeongea tu tukamaliza. Mwite huyo mtoto nimuombe msamaha na sitarudia tena kukukosea mume wangu, ili kosa la kwanza.
Unataka kumuomba msamaha eh? Sikujua muombe msamaha wewe. We shetani. Aisee, nitakupiga ngumi za kila rangi. Toka hapa kwangu. Nimesema toka hapa kwangu. We kiwembe wewe. Nimesemaje? Naingia ndani, nikirudi hapa nje nikakukuta wewe. We shetani wewe wa kike wewe. Nitakuzibua zibua wewe. Unijui vizuri mimi kinyota eh? Naingia na nisikukuta hapo.
Hivi huyu mwanaume anajionaje huyu? Subiri niende nyumbani, nikirudi ndo utanijua vizuri. Nahisi bado hujanijua wewe.
Sasa kazi yangu Kidawa, hapa ndo utakapokuwa unaishi. Hautorudi tena kule walipokuwa wanakufuja kwa mama yako, sawa? Kaa utulie, msubiri baba yako. Umenielewa?
Shangazi, baba atakuja na mama sababu siku nyingi sijamuona.
Be. Unataka kuniambia yule sio mama yako?
Yule sio mamangu, mamangu mdogo.
Sasa kama yule sio mama yako, ina maana mtoto wa kakangu yuko wapi? Inabidi nimtafute Kiwembe anieleze vizuri mtoto wa kakangu yuko wapi. Sasa wewe ingia ndani. Baadaye nitakuchukua nikupeleke pale nilipokutoa. Sawa?
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa.
We Chuchu, hebu njoo kwanza.
Vipi Kiwembe? Mbona una hasira? Na hilo begi vipi?
Wewe Chuchu, unaniona mimi sina akili eh? Wewe mara ya mwisho uliniambiaje? Sitafute vifaa twende kwa mganga. Haya, nimejitafutisha vifaa, nimevipata. Nakuja kwako haupo. Nakupigia simu haupatikani. Ulipotelea wapi?
Ah, Kiwembe, mbona unanichanganya? Alafu unanilaumu bure. Sikuelewi.
Wewe ndio umesababisha mpaka mme wangu amenifukuza.
Toba. Kota kuniambia shogangu hapo ulipo umeachika.
Koma we. Nimeachika, umeiona talaka hapa? Sijapewa talaka, nimepumzishwa tu.
Eti mapumziko. Mapumziko ndo na begi. Ila usijali Kiwembe. Ni vile tulifeli awali, safari hii sitokuangusha. Mambo yako yote nitanyoosha na yatakuwa sawa. Niamini.
Sasa Chuchu, jidanganye kuniona mimi mtoto ukawa unanidanganya danganya tu. Safari hii Chuchu nitakuja kukufanyia kitu kibaya. Jitahidi uwezavyo mambo yako yanyooke hivi.
Tuliza monkali Kiwembe. Mambo yako yote yatakuwa sawa. Alafu mtoto wako yuko wapi Kidawa?
We Kidawa na kuhusu nini? Yanayokuhusu haya hujayaweza mpaka umenikimbia. Sasa hivi unamuulizia Kidawa. Yatekeleze haya kwanza, mengine utayajua baadaye.
Ila usijali. Beba begi, fika kwanza nyumbani. Ukifika nyumbani utanipigia simu, tutayajenga vizuri. Ila siamini wewe wa kuachika.
Uone ndio na mimi mjinga eh? We Chuchu, yeye nitakuja kukuzingua siku wewe utakuja kuamini. Mpuuzi wewe. Ni vile tu nataka mambo yangu yaniendee sawa.
Baby,
Niambie.
mi natoka.
Unatoka unaelekea wapi tena saizi? Mbona ghafla?
Natoka baby, naenda kuandaa mazingira ya jioni.
Ah, okay sawa, ila usichelewe.
Sawa basi.
Unaitikia tu hivyo hivyo sawa. Ushatoka napo bana, umepita kwa nani, mara umepita kwa nani, mpaka ukirudi hapa saa 12. Unajizungusha saa 1 unaanza kupika, mwisho siku kila siku tunakula daku. Saa 7.
Wewe tena, mimi nishakuzoea.
Kulikoni? Mbona na mabegi?
We acha tu mama.
Niache? Imekuwaje? Na Kidawa yuko wapi?
Mama, ni stori ndefu sana.
Historia ndefu vipi mwanangu? Mbona unanichanganya? Unajua sikuelewi. Hebu niambie kulikoni?
Mama, mume wangu katika pitapita zake huko alimuokota mtoto Chokoraa akamleta pale nyumbani. Huyo mtoto mama ana vituko. Mara afungulie maji bombani aache anamwagika mabili hayo kulipa nalipa mimi. Mume wangu yeye mwenyewe anagoma, ananiambia Kidawa ndo anamwaga yale maji. Sijui aibe mboga nini. Mimi nikasema huyu ataniharibia ndoa yangu. Leo nikamchukua yule mtoto nikaenda kumtupa huko barabarani. Mume wangu katika pitapita zake akamuona, akarudi naye tena nyumbani. Ndo akaamua kunifukuza mimi, akabaki na yule mtoto.
Hapana, hiyo haiwezekani. Mtoto wa mitaani aje kuvunja ndoa yako au ana uhusiano na huyo mumeo? Eh? Kitu hakiwezekani. Haya, na mjukuu wangu umemwacha huko huko. Peleka begi ndani, alafu tutakaa tutaliongea ili. Haiwezekani mtoto atoke tu huko aje katika nyumba yako kuja kuvunja ndoa yako. Wewe, hiyo haijaniingia akilini mimi. Ha! Sijawahi kuona na sijawahi kusikia katika maisha yangu na mpaka nafika umri huu. Yaani mtoto tu atoke alikotoka huko aingie ndani ya nyumba ya mtu kuja kuvunja ndoa ya watu. Subutu mpaka kitaeleweka leo.
We, shoga yangu. Kwa nataka kuniambia wewe mwanaume ameng'ang'ana, anataka mwende hospitali mkapime ili agundue kama una mimba au hauna.
We acha tu shoga yangu. Maana ameng'ang'ania hatari. Kachachamaa kesho anataka kunipeleka nikapime. Nimevurugwa, sasa hata nianzie wapi?
Nisikilize Nice. Hivyo ni vitu vidogo sana, visikuumize kichwa. Sasa basi, huo mpango wa kwenda hospitali, wewe usimkatalie, mkubalie. Ila kesho pale mnaponyanyua mguu tu nitumie meseji, alafu mimi hapa nitakupigia simu na nitakupa taarifa za msiba. Sasa wewe hapo inatakiwa ucheze, usiniangushe. Yaani ulie, ulie kweli kweli mpaka mwanaume asishtuke.
Chuchu una hatari, ila nakukubali sana. Sina budi kusema asante. Mimi ngoja niondoke, mambo mengine nitakupigia simu.
Cha kumalizia, umwambie msiba upo Bagamoyo na usisahau kuchukua nauli. Na ukitoa hapo mguu wako kwenu, moja kwa moja njoo kwangu. Utakaa ndani ya siku hizi kwa sababu sasa hivi mume wangu hayupo.
Umesahau nini hapa nyumbani?
We kijana, hebu kuwa na adabu basi. Uniogope hata mimi mama mkwe wako. Unaweza kunipa sababu ya kumfanya mwanangu mimi arudi nyumbani? Kitu gani hasa kilichomfanya huyu arudi nyumbani, umrudishe nyumbani? Ni nini?
Mama, nakuheshimu sana. Na sijataka kukuvunjia heshima. Kosa lilolifanya binti yako, unamwona huyo? Huyu mtoto nilimuokota mtaani. Alikuwa anahangaika sana, hana sehemu ya kuishi. Nikamchukua nikamleta hapa nyumbani, nikamkabidhi mke wangu, nikamwambia inabidi tuishi naye hapa tukimjumlisha na mwanae. Lakini kilichokuja kutokea, huyu mwanamke amezidi sana kumtesa huyu mtoto kiasi kwamba huyu mtoto anakosa amani. Mama, mimi nimeshindwa kuvumilia, nikaona ni bora nimwambie arudi nyumbani.
Ngoja nikuulize swali.
Huyo mtoto wewe una udugu naye? Ni nani kwako? Hana nguvu sana wewe kumpita mkeo. Kijana aliniingia akilini. Huyu mtoto asije kaachanisha ndoa ya mwanangu. Na we mtoto, niangalie vizuri, usije ukasababisha mwanangu akaondoka. Huyu hapa aondoke, nimemleta mimi, anakaa hapa, huyu ni mkeo. Sijui umenielewa wewe kijana wewe.
Mama, ikumbukwe kwamba wakati namuoa huyu binti yako huyu, na yeye pia nilimkuta ana mtoto. Alafu nimeishi naye kwa upendo, yeye na mwanae. Alafu isitoshe leo hii ndo nimegundua kwamba hata huyu pia sio damu yake, sio mwanae huyu. Sasa binti yako ana siri kubwa, sijajua mtoto ni wa nani, ananificha. Sasa mimi hapa nyumbani simtaki, wewe sikutaki hapa nyumbani.
Nasema hivi, mimi siondoki naye, namwacha hapa ndo kwake. Hapa ni nyumbani kwake alipoolewa na mume wake, ni wewe. Hapa mimi naondoka na Kidawa. Njoo mjukuu wangu Kidawa. Njoo. Njoo. Sasa basi mimi nawaacha wote hapa. Siondoki na hata mtu huyo. Ulikuja ulioa.
Kwa unajiona mshindi eh? Hapa ndani uingie.
We mwanaume, nikikuchekea utanitia hasara. Ndani naingia na kitu haufanyi. Na kama unaweza niguse.
Tuone. Hebu ingieni ndani.
We mwanaume, hapa sitoki, nakaa hapa hapa. Unafikiri mimi umenikomoa? Unanijua vizuri habari zangu. Sitoki, nalala hapa hapa leo.
Mimi yatima, sina msaada, naumia.
We kijana, kuwa na adabu. Ukae ukijua unaongea na nani. Mimi ni mama yako mkwe, mama yake mkubwa na mkeo. Alafu kwetu sisi hatuna desturi ya kuachwa. Sijaachika wala ndugu yangu hajawahi kuachika wala mabibi zetu hawajaachika, isipokuwa wanaume wanatangulia mbele ya haki, wanatuacha sisi wanawake. Sasa yule haachiki kwako, na usitegemea kuwa utamwacha abadan hasilani. Jicho uje utie mchanga ndo utamwacha yule mtoto. Na kama unabisha jaribu kumwacha, alafu utanijua mimi upande wangu wa pili nikoje. Si mtolee macho kama ndubwi.
Mama, sijaja hapa kutengeneza mizozo mimi na wewe. Nisije nikaongea sana ikaonekana na kuvunjia heshima na kuheshimu sana. Wewe ni mamangu, mama mkwe wangu. Sasa mimi nilichokuja kukutaarifu tu ni kwamba mimi sasa hivi sihitaji kuishi na binti yako. Na hebu nikukumbushe kitu. Mimi bado sijapata mtoto na binti yako. Kiufupi sijazaa naye. Alafu yule binti pale kwangu mimi ni kama faraja. Nimeamua kumchukua na kumsaidia nikiwa namuona pale nyumbani. Mimi ananifariji kwa sababu sina mtoto. Na ndio maana nilipomchukua binti yako, nimemuoa, nilimkuta na mtoto. Nimeishi nao kwa upendo mpaka sasa hivi. Isipokuwa yeye mwenyewe kaja kuwa na roho ya ajabu, kamchukia yule mtoto, kabaki kumpenda mwanae tu. Na kingine nilichogundua ni kwamba yule mtoto sio damu yake. Sijaelewa ni mtoto wa nani, lakini mimi bado sijawa na moyo huo. Sasa kiufupi mama, mimi yule binti pale nyumbani kwangu simtaki.
Unasema eti kuzaa mwanangu hujazaa naye. Kuzaa kitu gani? Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa ya Allah. Sawa? Kwa hiyo yeye amezaa, hakuzaa, atakaa na wewe mpaka mwisho wa maisha yenu. Afe yeye umzike, aisa ufe wewe akuzike. Sijui umenielewa. Sitaki kuendelea kuongea na wewe tena. Na kuomba niache. Na yangu kibao kichwani ninayofikiria na ninayowapangilia.
Sawa. Mimi tu kiufupi, mwanao pale nyumbani kwangu simtaki, jiandae kumpokea mwanao pamoja na mjukuu wako. Mimi huwa siongei sana mama.
Nasema hivi, mrudishe, alafu utauona upande wangu wa pili ukoje. Wewe si unajivaa jeuri, hutaki kusikia kauli yangu mimi? Hutaki kukaa na mwanangu, mrudishe.
Afu utaona. Nakwambia utaona na utanijua kama mimi kweli Biti Matepwe au sio mimi. Alafu huyu kijana huyu hanijui mimi. Nikiliachia ili jambo yatakuwa makubwa, acha nilingilie kati.
Mjinga mkubwa wewe. Wewe wakusababisha mimi mume wangu ananipa mabegi. Sasa sikiliza, nimerudi. Niliapa ndani ya moyo wangu, nikirudi vita ndo inaanza. Ulikuwa unajidanganye, sitarudi. Nimerudi. Sasa mimi na wewe tutakula sahani moja. Mateso kwanza yameanza. Unajikuta we nani? Wewe ni chokoraa, utabaki kuwa chokoraa, na mimi ni mke, nitabaki kuwa mke. Na sasa hivi hana ujanja wowote. Yaani huyo baba yako hata nifanya chochote kile, kwa sababu mimi ni jeshi la mtu mmoja na simuogopi mtu yoyote yule. Sio ukifikiria siku ile nalia pale ukajua nilikuwa nalia kweli. Nilikuwa namwekitia. Puuzi wewe. Eti kunitoa mjengoni. Wewe ndo wakunitoa mimi mjengoni. Bado sijamuona na hajazaliwa bado. Sasa nisikilize. Kaa hapa hapa mpaka babako arudi. Akukute hapo hapo. Ndio uone kama mimi ndio jeuri kweli. Ole wako ulopoke.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani.
Wewe sikujua. Mbona umechafuka? Kuna shida gani?
Nilibeba ndoo ile pale, ilikuwa ni maji machafu ikanimwagikia.
Hayo maji machafu ulikuwa unayapeleka wapi mpaka yamekumwagikia kiasi hicho?
Nilikuwa nataka kumwaga.
Sasa maji machafu yamekumwagikia, umeamua kukaa na hizo nguo hivyo hivyo? Kwa nini usiende kubadilisha?
Ndio nilikuwa nataka kwenda kubadilisha.
Haya, nenda ndani kaoge, ubadilishe hizo nguo.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka.
Mtoto bwana.
Sina pa kukimbilia.
Halo.
Naiti, kuna msiba, shangazi wa Bagamoyo amefariki.
Unasemaje?
Kuna msiba, shangazi wa Bagamoyo amefariki. Fanya haraka uje hapa kwangu ili tutoke tuweze kuelekea msibani.
Sasa mimi nitafanyaje jamani shangazi?
Shangazi yako amefariki?
Shangazi amekufa.
Hebu subiri kwanza. Uwe shangazi yako alikuwa anaumwa au ilikuwaje?
Ninashangaa tu ghafla shangazi amefariki.
Okay, poa. Pole, pole kwanza, hebu nyamaza unisikilize. Sasa tunabidi turudi ndani. Tujiandae tuende tufuatane moja kwa moja tuende kwenye msiba.
Mume wangu nipe nauli, mimi hata sasa hivi nafika, naomba niende, naomba shangazi yangu mimi.
Sawa, si tunakwenda wote msibani. Kwani tatizo nini?
Hapana mume wangu, naomba niwahi baba.
Hebu tuende ndani kwanza.
Shangazi yangu mimi jamani amekufa.
Huyu kashamuua mtu huyu. Sema nitacheza naye. Si wenyewe watoto wa mjini.
We mwanamke wewe. Sikuambia usikanyage hapa. Haya, umefuata nini? Mara ya mwisho uliondoka na mtoto, ukamrudisha wewe mwenyewe. Sasa hivi umejileta, umefuata nini?
Unanimwagia mimi maji? Umepata wapi ujasiri wa kunimwagia mimi maji? Subiri leo nikuonyeshe.
Hivi mnaweza mkanieleza ni kitu gani kinachosababisha nyinyi mgombane hapa? We dada wewe.
Sikiliza kakaangu. Muulize mkeo vizuri kilichonileta hapa ni nini. Mimi nilichokuja hapa ni kudai haki ya kakaangu. Nilimchukua Kidawa nikijua ni damu yetu. Lakini nimegundua yule Kidawa sio mtoto wake. Mimi nimekuja kuuliza, mtoto aliyotoroka naye hospitali yuko wapi? We mwanamke una siri nzito sana. Kaka, kaa na mkeo, muulize. Huyu mwanamke ana siri nzito sana. Kaka, unamwona huyu mwanamke alivyo na dharau?
Nisikilize wewe dada. Hapa ni nyumbani kwangu, sio genge la wauni. Sio genge la wapiga kelele. Hebu kuwa na adabu unapokuja hapa. Afu sikiliza, hii ni mara ya pili au ya tatu tunaonana mimi na wewe. Ulipomleta mtoto uliongea kauli hizo hizo kwamba yule mtoto sio mwanae. Umeelewa? Na kama mnadaiana habari za kudaiana damu, sio hapa kwangu. Mkutane huko. Mdaiane huko hiyo damu yenu. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Dada, naomba upaheshimu, sawa? Mnapokuja kupigizana kelele hapa, majirani wanachukuliaje hapa? Wanawachukulia nyinyi mnafanya nini? Hapa sitaki kuharibiwa CV. Naomba ujiheshimu.
Hapa sitopaheshimu kama sijapata haki ya kakaangu. Yaani tegemea kuniona wakati wote na saa yote. Sijaishia hapa.
Huyu kiwembe sasa. Ngoja.
Hey, mbona pambe?
Mbona pambe? Shoga yangu tulia. Yaani tulia kwanza. Shoga yangu. Yaani ule mpango ulionipa nimebaluza mule mule mama. Yaani sijapumzika. Yaani ulivyonipigia tu nikapokea simu. Nilivyopokea simu sasa. Halo, shangazi amefariki. Sijui nani mwanaume yule si akapata moto.
We.
Yaani bubu wa shingo nakwambia ulimjaa hapa, ulikuwa unataka kumchomoka. We! Hey, licha hapa sasa udugu wangu. Bwana yule, mke wangu sijui nini, nataka twende wote. Nikamwambia we, twende wote. Hicho kiboko nani anakitaka? Achapwe azalani.
Wapi kwanza?
Nikamwambia baba, nipe nauli. Nikaanza nipe nauli mie, nipe nauli niondoke. Basi sawa, chukua nauli, chukua nauli tu uende mke wangu, maana nitakuja. Nikasema
Basi sawa shoga yangu. Kwa vile umefanya kile nilichokuambia, hakuna kitu ambacho kimeharibika. Cha umuhimu kilichobaki ni plan B. Kwa hizi siku tatu ambazo utakaa kwangu, mimi nitakuwa shapata jibu na mambo yetu yote yatakuwa sawa na mwafaka utafikia.
ipi hiyo shoga yangu, mbona unanitia moto? Yaani na hamu na hiyo plan B.
Tulia, shusha pressure, punguza monkali, acha pupa. Sasa hivi tuende kwanza nyumbani ukapate maji ya baridi, ushushe na koo, ukonge na koo. Sio umenipata?
Yaani shoga yangu nimekusoma mule mule.
Basi sawa, tuondoke hapa. Tunajua tena macho ya watu njiani hapa, wasije wakakuona taarifa zikafika kwa.
Udugu wangu kweli. Maana hapa tukipita tu watu wanapepesa wanapepesa wanatuangalia.
Basi twende, usije ukaonekana.
Pambe tu.
Dili dani. Mchongo wenyewe wa kichumba kabisa angewapata wakina Ashura Buguruni wakarushe vijote vya buku tatu. O mwanangu naye anakuwa na selenge za kipimbi pimbi. Yaani anahangaika na tope kama mimi nipe michongo ya kwenda kuliua dude, ya kwenda kuteka majambazi. Majambazi anaiba benki hivi naona ya sala ndio unayateka. Ashi hapo.
Ee Mungu, naomba unisaidie mimi. Nimechoka kuteseka. Kila siku mateso yanazidi. Bora tu nirudi mtaani nikaendelea kuokota makopo. Nilidhani nitapata furaha. Furaha yenyewe inanikimbia, shangazi anazidi kunitesa. Ee Mungu, nipatie nguvu za kuondoka hapa nyumbani, asinione mtu.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia. Naishi.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe unanichezea akili zangu eh? Wewe unataka kucheza na akili zangu eh? Unapanga mipango ya kutoroka?
Hapana shangazi.
Unaona mimi sijakusikia? Nimekusikia vizuri, unapanga hiyo mipango ya kutoroka. Unataka utoroke, uniweke mimi leo juu eh? Unataka unitafutie kesi nyingine? Hivi we mtoto una matatizo gani? Sasa sikiliza. Hapa ndani ole wako utoroke. Safari ukitoroka nitakuja kukuua. Hivi wewe ukikaa humu ndani ukaniona mimi nina furaha, ujisikie amani eh? Unanitafutia tukio lingine ili mimi nipite na hangaika huko na mabegi nazalilika kwa ajili yako wewe chokoraa. Natoka lini Mwenyezi Mungu akapokea dua ya machokoraa? Mungu sio wa mchezo. Mungu aweze akapokea dua yako hata siku moja. We mtoto unalaana. Alafu Mungu ataniwi. Ole wako ni kusikia siku nyingine unarudia haya maneno tena. Unataka kutuletea nuksi katika hii nyumba eh? Sasa nakuhimiza kwa mara ya pili. Ole wako utoroke humu ndani, nitakuja kukuua.
Sawa shangazi, nisamehe mimi.
Kinyago wewe. Niondokee hapa. Huyu mtoto ananitafutia kesi nyingine. Sasa inabidi kumtibu yeye na huyo baba yake.
Kama unavyojua muuni, sijavuta bangi, sijala sigara leo. Jua langu limenichoma. Ushahidi wa video na picha hapo mwanangu.
Da kweli. Ndo kafiwa huyo au sio?
Kwani imekuwaje ofisa wangu? Alafu nisikilize mwanangu Masoya. Ujue mimi samatemu kunipigia simu za michongo alafu unakuja kunipa michongo ya kufuatilia watoto wa kike. Mimi huwa sifagilii kabisa. Kwa sababu sometime ulivyonipagawisha njoo mfuatilie mchumba fulani hivi. Nikajua naenda kugumia na muhuni, nimshike muhuni nimkinde kwa sababu unajua kininja waga natembea na kibeto changu kikifunua na mchinja mtu. Kwa sababu pale nimeingia zangu hivi natokezea kwenye kiukute hivi. Kupiga jicho hivi nakutana tope na tope zinachambana kati. Nimevuta tu hasira sasa mwanangu vipi tena unanipa michongo ya kumfuatilia mchumba naenda kukutana na maninja kumbe watu wanachamba. Kwani yule mchumba ni nani yako mwanangu? Au umechukua dili refu umeona nipa nikapige picha ule upeleke kwa mabosi officer?
Wewe acha, unajua mwanangu Bobo? Watoto kike na mambo mengi sana. Fanya mpango nitumie kwanza hizo picha. Picha ina hiyo clip yote nitumie. Alafu huyo ndio yule shemeji yako na uko nakupangaga yani.
Yaani kwamba nilikupanga wewe mama mtu baada ya kuzingua kwa masuala ya mtoto, si nikakupanga kwamba nimekikamata kiduku kingine ambacho tayari kimeshanibebea mimba, si nilikupanga kila kitu. Ndo huyo sasa. Sasa cha ajabu huyo bibi anaona ananiletea mazomzomo mwanangu Bobo. Si unajua? Yaani kwamba kila siku kwamba mimba, unajua kwamba viashiria vya mimba vinajulikana kwa mtu mwenye ujauzito, si unajua? Sasa kila siku naenda naona mbona huyu kama ile ananienjoy yani, si unajua zile. Mwisho siku nikamwambia sikiliza mama mpenzi, tufanye mpango ile tukapime yani kliniki madi ile nijilizishe, si unajua? Baridi basi kapinga pinga baridi basi kesho twenzetu poa. Kakubali kila kitu ambayo ndo leo. Leo tunafika nini, tumejiandaa fresh, natoka tu getini anajipokelesha simu kilio.
Ni kweli na kiuni kisela kama ni michongo ya mimba. Kila siku nampandilia tundoke tukatembelee mafamasia, alafu yeye mwenyewe anakuwa anapindisha. Inakuwa ukamu balia. Unaweza ukaletewa hata watoto 9 wanatoka nje ukajua wako wako unasebenza mausingizi ya watu.
Amen.
Sema nini summertime? Mimi nilivuta lenzi zangu za sikio hapa na pale, nimebana kwenye kiukuta, nikasikia wale wachuksi tope na tope, mara zinasema, hii mwanangu, baba mtu nilipomtikisa mara jasho, anatamani kuingia kwenye filiza. Nikasema michongo gani tena Masoya mwanangu natiwa kwenye filiza? Hiyo ndogo mwanangu balia Masoya. Wakaenda mbali kabisa mwanangu Masoya, wakasema kuna plani B. Kwa hiyo plani B sijajua kama wanaenda kuikinda huko au hiyo plani B wanakuja kuikinda ndani kwako. Kama yule mchumba kama ulivyonielekeza ni mama mtu wako, akirudi kana umagini mwanangu kaki steering. Unaona kama mimi sipendagi kuwa na mademu kabisa. Labda nipate demu anibelieve mwenyewe nimfungie nikinde niponde. Ila mimi jongo ya kufagilia fagilia mademu kila siku anakwambia mwanangu njoo maskani.
Oa Bobo, sikupingi kichau wangu.
Kinyamwezi.
Si wanakuja na plan B, si tutaishi nayo.
Ashi abu.
Mimi ninavyokuambia yani hapa sasa hivi hatulali yani ile macho kodo yani si unajua zile kishingo feni dabu azadi hakuna kupoa si unajua. Yani tupo naye makini yani. Hatua kwa hatua usiwazi wala nini mwanangu.
Kiwembe, kama unataka kumdhibiti mume wako kuna njia fupi sana.
Ninachokitaka kumdhibiti mme wangu. Maanake nimeshafanikisha kurudi kule nyumbani. Nataka wote nikiongea kauli moja wanisikilize, kuanzia yule mtoto mpaka yule mme wangu.
Basi sawa Kiwembe. Mimi kuna mtaalamu namfahamu, na mtaalamu huyu ana masharti magumu sana. Na kati ya masharti hayo, hilo sharti moja ndio limeazidi yote. Je, una moyo wa kuhimili hayo masharti?
Chuchu, masharti gani hayo nisiyoyaweza mimi?
Basi sawa. Ukitaka mambo yako yote yaende sawa, itabidi ulale na huyo mtaalamu. Unashangaa nini? Maana hilo ni sharti lenyewe mojawapo.
Chuchu, hakuna njia nyingine?
Kiwembe, wewe unataka mambo yako yafanikiwe kwa haraka sana. Inakubidi ufanye tu hivyo ili mambo yako yote yakae sawa.
Chuchu, hilo jambo.
Naona mpo kwenye kikao mnapitisha bajeti ya kumteketeza mtu, si ndio? Eh? We mwanamke, una matatizo gani kwenye kichwa chako? We binti, kumbe wewe ndio kungu unaomharibu mke wangu eh? Nakuuliza, kumbe wewe ndio kungu unaomfunda mke wangu, unamfundisha imani za kishirikina, si ndio? Kiwembe, unakosa nini? Unataka ukaniloge mimi unimiliki nisiwe na kauli kwako, upate faida gani? Naongea na wewe. Unataka nini wewe mwanamke? Nisikilize wewe. We takataka. We mwanamke usiokuwa na akili. Wewe Umeolewa? Mbona unaharibu ndoa za watu? Unampa mwenzio mbinu za uharibifu. We nani anayekuharibia maisha yako? Nisikilize wewe, iwe mwanzo na mwisho kukuona ukiwa na mke wangu. Wewe unijui, nitakuharibu. Apotea. I say toka hapa. We mchawi wewe. Mwanga. We Delila eh? We mwanamke Delila eh? Mbona unayofanya uendani nayo? Aya basi, ukishaenda kwa mganga sasa ambaye dawa zake anazitoa mpaka ufanye mapenzi, alafu narudi kwangu zilete sasa. Mimi silogi. Ibilisi wewe. Wewe dawa yako moja tu ipo naipika, muda si mrefu utainywa. Endelea kuloga na yule mtoto hutomdhuru chochote kile. Pumbavu wewe.
Inakuwaje hii tena? Nishaharibu hapa, ila mimi ni kiwembe, sishindwi jambo. Wewe, haya, unaenda wapi? Nakuuliza wewe, unaenda wapi?
Naenda shule.
Unaenda shule? Mimi na wewe tuliongeaje? Hakuna kwenda shule wewe. Haya, kwa nini unanigeuka?
Shangazi, mbona mimi nikitaka kwenda shule unanizuia? Afu Kidawa kaenda.
Wewe, naomba unisikilize. Kidawa ni mtoto wangu, wewe ni mtoto wa mtaani, wewe ni chokoraa. Chokoraa toka lini akasoma? Sasa sikiliza, sitaki kubishana na wewe. Rudi ndani, kavua hizo nguo zako, osha vyombo vyangu.
Shangazi, wewe mbona unanionea?
Nakuonea? Nakuonea wewe? Nishakwambia sitaki kubishana na wewe. Sikujua unatafuta nini? Haya, rudi ndani. Hujapiga deki, hujaosha vyombo, hujafua nguo, unaenda shule. Unaenda kufanya nini? Kuanzia leo, mwanzo na mwisho kukuona wewe unasema unaenda shule. Haya, ndani. Sikujua. Pita, nenda ndani kabadilisha hizo nguo. Ah, wewe umeshanisahau, subiri.
Shangazi nisaidie, anataka kunipiga. Anzuia nisiende shule.
Yaani wewe mtoto umekosa adabu, unanikimbiza mimi mtaa mzima. Yaani mimi napata shida kwa sababu ya wewe. Haya, twende nyumbani. Twende nyumbani ukavue hizo nguo zako na unioshe vyombo vyangu.
We mwanamke, kwa nini unamzuia mtoto kwenda shule?
Wewe na kuhusu nini mambo ya familia yangu?
Nisikize kwa makini. Huyu mtoto shule anaenda. Kama yeye ni mwanamke kweli, sogeza miguu yako hapa. Shangazi, nenda shule. Na ukitoka shule pita nyumbani kwangu, si unapajua?
Ndio.
Pita nyumbani kwangu nikupeleke kwenu. Umenielewa?
Sawa shangazi.
Aya, nenda shule. Wewe, nilivyokuja nyumbani kwako ulinimwagia maji. Ulijiona wewe mshindi, si ndio?
Wewe mwanamke, unanijua vizuri ila unajizima data. Mimi ndo kiwembe, ukimsikia mwingine photocopy, nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Yaani wewe, hii dunia unaiona umeweka kiganjani, si ndio? Nisikilize. Watu wengine watu bebeki ovyo ovyo. Ila wewe mchezo wako bado uko ulingoni. Haujaisha. Yaani haijaisha mpaka ishe.
Wewe mwanamke, leo umejiona mjanja? Sikiliza nikwambie.
Mimi sifeli kirahisi. Nitakuja kukuonyesha. Maana yake wewe kuna kitu nakitafuta kwangu. Nitakuja kukupa iko kitu muda si mrefu. Mimi ndo Kiwembe. Familia yangu yote najua nina roho mbaya. Mimi sio mtu wa kunichezea. Naomba uchunge huo mdomo wako, manake nitakuja kukufanya kitu kibaya, hutasahau maisha yako yote. Halafu huyo mtoto kwangu ni mchezo mdogo tu uliocheza, kwa sababu huyo analala kwangu, anaishi kwangu. Hafu kalili neno lako liloliongea kusema jioni utamrudisha, utamwacha kwangu. Puuzi wewe.
Hivi imekuwaje kwanza leo nimemsaidia yule mtoto?
MT, usijali kuhusu hilo. Ondoa hofu kabisa, wewe niamini mimi.
Oh, sawa, ila ukumbuke kwamba usalama wangu upo kwenye mikono yako au upo nyuma ya mgongo wako.
Usijali kuhusu hilo. Mimi ndo
Belinda. Vipi, mbona njiani na huyu nani uliosimama naye?
Vipi? Vipi kuhusu nini? Huyu nilisimama naye na kuhusu nini? Eh?
Oa kaka. Vipi, mbona na mke wangu? Naongea na wewe.
Sikiliza Masoya, nikwambie. Huyu unayemuona hapa ndo mpenzi wangu kwa sasa. Wewe si una mwanamke wako na tayari ushamjaza mimba? Si nimeamua kuacha na maisha yenu? Tusiingiliane. Baki na maisha yako, nibaki na maisha yangu. Na mpenzi wangu sasa hivi. Huyu anajua thamani ya mwanamke. Sijui umenielewa?
Belinda, hilo swala nilishakwambia tuna uwezo wa kulizungumza na tukalimaliza. Na mimi sijakufukuza wewe. Wewe mwenyewe ndio uliamua kuondoka na nilikuzuia usiondoke.
Haijalishi, lakini ulishanifukuza kwako, ukanitimua na mapanga kabisa. Mamangu ndio aliyenirudisha. Nikasema nimvumilie mume wangu, lakini kila siku unaniletea balaa hili. Leo umeniletea kibweka hichi, kesho hiki. Nimechoka, nimeamua kuondoka. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi hayakuhusu. Fanya yako.
Oa. Wewe unajua thamani ya mke? Umeshawahi kuoa wewe? Unajua uchungu wa mke upo vipi? Na kutahadharisha. Hicho unachokifanya kitakuja kukukosti. Nitakuja kukufanyia kitu hicho ambacho haujawahi kufanywa tangia uzaliwe. Huyu mimi mke wangu wa ndoa na sijamuacha, sijampa talaka hata hii. Kwa hiyo kuwa makini. Sio, umenielewa?
Sikiliza. Usimtishe mpenzi wangu. Sijui umenielewa eh? Usimtishe kabisa. Hebu tuache na maisha yetu tuendelee na yetu. Hebu tuache na maisha yetu.
Belinda, ili ulianzisha litakuja litakukost. Mpenzi wake? Ah, kazi anayo, mimi sio fala.
We Chuchu.
We mtoto, unanijua mimi mpaka unaniita hivyo?
Nisikilize Chuchu, nakupa onyo, acha kumdanganya Kiwembe. Kaa mbali na familia ya Kiwembe.
We mtoto, nadhani unaniletea dharau au nijui vizuri eh? Watoto kama nyinyi ndio mnatafuta sababu tuwapige mtupe kesi.
Nisikilize Chuchu, mimi sio mtu mbaya kwako. Nachokitaka acha kuwadanganya watu.
Wewe unaniambia niachane na familia ya Kiwembe inakuhusu nini wewe? Kiwembe nani yako wewe? Achana na mimi. Usinizoee.
Chuchu, mipango yako yote naijua na huwezi kufanikiwa kwa sababu mimi Kibatari nipo hapa.
Aha, Kibatari eh? Kama wewe Kibatari, mimi Chuchu. Na nina dawa ya kuwatibu watu wenye viburi kama wewe, mpuuzi wewe.
Chuchu, fanyia kazi nilokwambia, vinginevyo utaniona mimi vibaya.
Unanitisha mimi? Unanitisha? Mimi sitishiki. Alafu hizi zingine nuksi hizi. Wewe umetumwa eh? Nakuuliza umetumwa? Alafu mimi sibishanagi na watoto. Nisije nikakuzaba ukanipa kesi. Hem, toka hapa. Muone kwanza ovyo.
Huyu nitampa fundisho moja tu ashike adabu.
Oh, nani wewe dem? Nani Belinda? Hivi mshikaji wangu wewe unania gani na mimi bwana? Eh? Yaani kabisa tumesimama pale unamuona kabisa mtu anakuja, yaani namna anavyokuja unajua kabisa mtu anakuja kwa shari rafiki yangu.
Sasa mbona kama unaogopa? Na wasiwasi. Unamwogopa mwanaume mwenzio? Wewe si mwanaume kama wewe? Anakutisha kitu gani? Afu sikia nikwambie. Wewe usiogope chochote kuhusu yule. Yule namuweza kindani ndani kabisa. Yaani yule anisumbui.
Tunamweza kote kote. Amani hiyo ya wapi? Ya Yerusalemu au amani hiyo ya wapi? Amna amani kama hiyo. Ushamuona kabisa mtu. Sawa, ngoja nikwambie. Yaani ushamuona mtu kabisa huyu hapa mbele yako anakuangalia. Yaani jinsi namna tu anavyokuangalia, unaona kabisa kwamba hii chata. Yaani kama sio rafiki yake Mandonga Mwakinyo. Yaani kama samaki wale kukausha wale washakausha labda juzi, sijui lini hiyo. Wewe mtu anajenga jirasi na mimi rafiki yangu pale anataka kunirukia.
Wewe asikutishe jinsi alivyo, usishike na muonekano wa mtu. Si umeelewa? Mimi nakuamini wewe, ndio maana nimekupa kazi. Kwani sisi ni wapenzi wa kweli? Eh? Si tumemwatia tu pale. Wewe unaogopa kitu gani? Kuwa na amani. Wewe si upo na mimi? Hakuna chochote kitakachokukuta.
Wewe mwenyewe unaona kabisa. Mimi nadhani mimi simuogopi. Wewe nembo angalia mwili wangu unauona. Wewe jitu kabisa unaonekana linanyanyua gym kabisa lile. Alafu tena unataka kuniambia eti mimi nani sikiliza. Mimi bwana mimi kazi mimi hapana. Yaani mimi
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe kakukuta chumbani yule? Hmm? Kakukuta chumbani na kuuliza? Sikatukuta barabarani?
Okay, sawa. Ila mimi nimekubali hilo swala mimi na wewe kuwa wapenzi tu, lakini ni wapenzi wa bandia, si ndio? Lakini sasa hapo hapo kwenye wapenzi wa bandia. Wewe angalia na mazingira pia. Wewe jamaa yule sura yake unaliona kabisa bandidu. Wale si ndio wale watu unasikiaga sijui nani wale watu sijui wanaendaga sijui wapi huko. Si ndio wale wale watu sijui wachimba migodi ndio wale wale. Mwisho wa siku kanikamata kanifanya chochote. Mimi bado mbichi, yani hapa bado najitunza mbichi.
Usijali.
Sasa mimi maswala kuja kwanza kuna mimi hizo issue mimi sizitaki. Kwa hiyo wewe angalia angalia hapo.
Umezunguka na maneno mengi, kumbe shida yako kuongezewa hela. Wewe usijali kuhusu hilo, nitakuongezea hiyo pesa unayoitaka. Cha muhimu kazi tu iende vizuri.
Okay, sawa. That's fresh. Au anakuja?
Ah, wewe tuondoke.
Wechope. Hebu njoo basi kwanza hapa Chope, tutete kidogo.
Za sizes.
Baridi freshi bila kuchoka. Vipi mwanetu, unapita wenji wenji na kuona kule unavuta unanivutia macho na inama kwa chini ofisa. Au ndo nikumbuke unataka kunipita?
Ujue bwana, sio kwamba nimekuona alafu nikashindwa kukupa hai. Sasa hivi kichwa changu kidogo hakiko sawa. Napotembea mambo yangu mengi sana yananivuruga. Kwa ndugu yangu nisamee katika hilo.
Ah, kichwa kijakaa sawa au sio mtu mzima? Sema sio kesi, kiuni sio kesi. Fanya basi unimalize yale mazingira yangu. Si unajua tena unatembea na mali za watu, alafu isitoshe leo mwanangu nimepinda kinoma noma, sina chochote wala nini. Kwa nimebaki na hela nimeshachukua fegi ili nijue naenda kuanzia wapi. Force mazingira yangu ni kinde kabisa, kila mtu afe na zake.
Okay, kuhusu habari za hiyo hela yako haina shida. Hapa Cha kufanya, naomba nitajie namba yako ya simu nikurushie hiyo hela.
Hivi nyie masela weupe mnakuwaje? Nyie wanaume weupe mnakuwa na tabia gani? Mwanangu mchongo uliniambia tukikutana utanizingatia, ndo tena tufanye mazingira kutumiana kwenye simu. Ili ukitoka hapo nataka ukairudisha au vipi? Mimi sipendi tabia hizo, ujue nyewe watoto weupe mimi sipendi tabia hizo. Nisikilize Mnyamwezi. Kama issue yenyewe ni namba za simu, si jinsi gani mpaka mokoto nitumie kwenye simu. So case. Acha kidogo nikuulize kwa sababu umepita, alafu mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria nitakuona garini. Dar es Salaam hii kubwa, mtu mzima, nilijua tutakuja kuvutiana kusomana kama hivi.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo ulilolisema. Basi mimi niseme asante.
Acha kidogo nikuulize kitu kimoja Mnyamwezi wangu. Ujue sisi ni wanadamu, tunapita, tunatembea, tunakutana. Wenda leo na kesho kutwa unaweza ukanikuta nipo kwenye serenge zangu huko South Jamaica, niko na wanangu akina Cape Town, tumedon, tunakula zetu cigarette, ukatamani kutembezewa. Kama umeishi na mimi kiubaya huko, South mimi nakutupa beach bila bewa. Nisikilize, tufanye jambo moja. Hivi ule mchongo siku ile ujue kama ulikuja kaa vizuri hivi, alafu mimi mwenyewe nilishindwa kukuuliza maswali yaliyonyoka. Hivi ule sister ni nani yako balia?
Yule dada yule ni mke wangu. Na yule mwanamke sijawahi kupata naye mtoto. Kwa hiyo yule binti ni mtoto ambaye nilimchukua mtaani, alikuwa hana makazi maalum. Nikaona ni vyema nimchukue niishi naye pale nyumbani. Umeona, nimemsaidia, hana baba wala mama. Kwa hiyo kuhusu swala la changamoto zile anazozipitia kwa yule mke wangu, najitahidi sana kuziweka sawa. Na ndio maana muda wote najitahidi kuweka mazingira yawe mazuri ili yule mtoto apate kuwa na amani.
Da. Kweli kiuni sio mchongo. Hapo penye umeplay katika pati yako, kijana mdogo kama wewe kuchukua mtoto mtaani alafu ukaishi naye nyumbani. Hizi ni roho chache sana za wanaume tunaozurura mtaani kutafuta riziki kiugumu. Wewe ninaweza nikakupongeza kwa nafasi uliyoichukua na kuitumia kama kuonyesha jamii, hata kama ukiwa na umri mdogo unaweza ukamchukua mtoto ukaishi naye, unachokipata unagawana na mwingine na maisha yakaendelea kama hivyo. Umenifanya na mimi niwe na roho ya kuwa nikikutana na mtoto yeyote mtaani kama anateseka na uwezo wa kusaidia, naweza nikamchukua nikaishi naye, hata kama magetoni sina vyovyote kitu, tukaishi akala chochote ninachokula. Kwani wewe unafanya issue gani balia?
Mimi nina biashara zangu ndogo ndogo ambazo zinasababisha maisha yangu nazidi kwenda kila siku. Kwa hiyo inaniendeshea maisha yangu mimi na familia yangu. Hakuna kinachoharibika, kila kitu kinakuwa sawa.
Baridi, hali ya hewa yenyewe unaiona kama inatutupa mkono. Sema nini? Kama vipi wewe nibadilishie namba za simu, alafu kuhusu ile vidusko vyangu ambavyo nilikuwa nakudai vile nakudai, usije ukajua kama nimevichula nini nimevipotezea. Mimi kile kitoto kidogo kile kiankoli nataka kukifanyia jambo. Ile vichenje vyangu mimi nataka kukamchukulia hata vinguo nguo nini umpelekee pale Omboi, mwambie ankoli wako kakupa mazingira zawadi chapa. Alafu mimi one time moja utanipa namba yako, mimi nitaibuka mtaani kwako kuja kumuona.
Haina shida. Hicho ulichoniambia nitakiweka sawa. Nitamnunulia, nitampatia na nitamuelezea pia. Kuhusu swala la wewe kufika nyumbani, nitakuachia namba yangu ya simu. Siku unayotaka kuibuka maskani mimi nitakuelekeza utafika.
Vipi shoga yangu? Mbona kama upo sawa?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani wakati nakuja huku nimekutana na mtoto huyo mfupi. Kauli zake kaongea ni zimenichanganya, zimenivuruga hatari. Ndio maana hapo unaniona nipo kwenye hali hii.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo amekutoa kwenye mudi kiasi hicho? Mimi sijakuzoea hivyo bwana, maana umekuwa kama mgonjwa rafiki yangu Chuchu.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Au tuyaache hayo.
Basi sawa, ila nimekumbuka kitu Chuchu. Maana ile plani B uloniambia ni siku ya pili sasa. Naona upo kimya, tunafanyaje?
Maana nakutegemea wewe kwa kila kitu. Naona ndugu yangu unaniangusha.
Kuhusu plani B, mimi mwafaka shapata. Na mwafaka huo mimi na mganga wangu. Na huyo mganga ana masharti magumu sana. Sidhani kama utayaweza. Ila unatakiwa ujitahidi tu ili ufanikishe mambo yako.
Masharti? Masharti gani hayo Chuchu? Maana mimi yote nitakayoambiwa nitafanya. Kwa kuwa na shida, nipo tayari.
Nisikilize Nice, huyo mganga ana masharti yake. Ili dawa ifanye kazi, inapaswa ufanye naye mapenzi.
Wewe, hakuna masharti mengine ndugu yangu, mpaka masharti ya kufanya mapenzi tena? Mbona unanika katika wakati mgumu?
Unashangaa nini? Hakuna kitu kizuri kinachopatikana kwa urahisi. Una shida, unatakiwa upambane ili mambo yako yaende sawa.
Haina jinsi, itabidi tu nikubali. Kwa kuwa na shida, nipo tayari kwa lolote.
Kesho itabidi tuweze kuelekea kwa mganga. Mimi, wewe na huyo shogangu mwingine. Maana na shogangu ana matatizo kama wewe.
Sawa, mimi nipo tayari.
Basi sawa. Ngoja kwanza mimi nikajimwagie maji, maana hapa nilipo nimevurugwa hatari.
Haya, hamna shida.
Za saizi kaka.
Salama, karibuni.
Mimi nimemrudisha huyo mtoto. Asubuhi nilipokuwa naelekea kwenye mizunguko yangu nimekutana na mkeo anamkimbiza. Anadai kwamba asiende shule, hajamaliza kazi. Ikabidi ile swala niliingilie mimi kati ili mruhusu mtoto aende shule. Ila nilimwambia baada ya kutoka shule apite nyumbani kwangu, maana nilihisi ataogopa kurudi nyumbani. Kwa hiyo katoka shule kapita kwangu ndio nimemrudisha.
Okay. Sikujua, ingia ndani ubadilishe nguo.
Sawa baba.
Dada, nashukuru. Yaani tangu tulivyokutana mimi na wewe mara ya kwanza ukiwa unamwagia huyo mtoto maji, nilijua moja kwa moja wewe dada una roho mbaya sana. Ila kwa siku ya leo umemsaidia, ameenda shule na umemleta hapa. Kiukweli mimi niseme asante.
Kakangu, kuna kitu nimejifunza. Ubaya si kitu katika dunia hii. Mimi mwenyewe nimeshangaa tu leo kwa nini nimeweza kumsaidia huyu mtoto.
Wewe tena. Haya, umenitafuta mimi, umenikosa. Saizi unakuja hapa unasimama na mme wangu. Muna ajenda gani? Muna ajenda ya umalaya eh?
Wewe. Wewe, ninapokuwa naongea inabidi ukae kimya. Kaa kimya, funga hilo domo lako. Nitalinyofoa. Hivyo mwanamke ukoje? Haujui kujistiri eh? Sikiliza, ukirudia tena kuongea nitakutandika mikanda, nitakupiga.
Mme wangu, unanipiga kwa sababu ya huyu mwanamke? Hivi wewe unamjua vizuri huyu mwanamke? Ana roho mbaya. Wewe umjui, ila mimi ndo nomjua.
Kaka, nashukuru, naomba niende.
Wewe. Wewe utanipa kesi wewe. Nakwambia hivi unataka kunipeleka jela. Toka hapa. I said toka hapa. Yaani kuna watu wanaoa wanawake, mimi nimeoa shetani. Huyu mwanamke ibilisi huyu. Ah!
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, Naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza ntawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa